Kulikuwa kuna mambo mengi sana. Hawa ni masahaba, lakini kulikuwa kuna mizozo mingi sana kipindi hicho, wakati baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki dunia. Kuna ambao walikuwa wanasema anayestahiki kukalia kiti hiki ni Ali, ni Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi sana. Sasa katika riwaya kwamba hawa waliokuwa wakidai wakitaka aongoze Ali ibn Abi Talib, basi walikuwa hawampendi Abubakar, walifanya mambo mengi sana kwamba walimtegeshea sumu, ndipo akaweza kufariki. Ndugu zangu, Abubakar, kuna watu wanajitokeza wakawa na wakiwa wanamtukana Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, lakini Umar na masahaba wengine kina Uthman. Hawa watu ni mtihani sana, na yapo hayo, ukiwa mfuatiliaji utaweza kuona kina Abubakar. Sasa zimetokea ikhtilafu mbalimbali zilizoelezea jambo au mambo yaliyosababisha kufariki kwa Abubakar. Alifariki Abubakar siku ya Jumatatu, yaum ithnaini, siku ya Jumatatu, wala hum min al-umri 63, alikuwa ana umri wa miaka 63 kama umri ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa fikisha. Alifariki akiwa na umri wa miaka 63 Abubakar. Lakini kabla ya kufa alihusia, alitoa usia kidogo, akasema nitakapokufa anioshe, atakayeniosha alimteua, akasema anioshe mke wangu huyu Umais, Asma binti Umais, na ndio aliyemuosha mume wake, mke wake huyu Asma. Wa auswa, na akahusia, akamuhusia binti yake Aisha, akamwambia azikwe pembezoni, jirani na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ni kweli ikawa katika hali hiyo alioshwa na mke wake Asma, wa salla alayhi Umar ibn Khattab, akaswaliwa na Umar ibn Khattab, wa nazala kabrahu Umar, huyo huyo Umar akaingia kaburini katika kumzika Umar akiwa pamoja na Uthman na Talha na mwanaye Abdurrahman, ndio walio stiri Abubakar Siddiq. Ndugu zangu, makusudio narudia tena ya kuwa ya kugusia masahaba hawa na kuwakumbuka masahaba hawa, yapo mambo mengi sana ambayo watu wanajihifadhia. Kuhifadhi Qur'ani, watu hawapendi kuhifadhi Qur'ani. Kuisoma Qur'ani, watu hawako tayari kusoma Qur'ani. Kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kumjua Mtume watu hawako tayari hilo. Hawajui historia ya Mtume. Mtume alikufa wapi? Alizaliwa wapi? Alikuwa na wake wangapi? Alikuwa na watoto wangapi? Watu wamehifadhi vitu vya maajabu. Vichwa vyetu vimehifadhi vitu ambavyo havina maana hata kidogo. Wasanii wote kila mmoja anawatambua, na mambo ya kishenzi ambayo hayana manufaa yoyote katika maisha yetu na nafsi zetu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na mapenzi juu ya masahaba. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze katika nafsi zetu na vifua vyetu mambo yanayohusiana na Uislamu, na Allah atuepushe na mambo yasiyokuwa na maana ya kipumbavu katika maisha yetu.